Naam, tulijikaza kitambo kwenda ng'ambo, kwenda kusaka bingo, kwani bongo mambo hayakuwa mambo. Tukajimiksi kiwanja kutafuta mkwanja na hatukutumia cocaine zaidi ya ganja. Na sihofii umri kwenda, ila napenda kati umri unavyokwenda na mamilioni kwenye benki nao yazidi kupanda. Mbea. Hizi ni mbwembwe, mtazamaji wa The Walking Bridge, karibu tena katika Zogo na siku ya leo kama nilivyoanza na mbwembwe hizo kutoka katika wimbo wa Bwana Sugu, wimbo unaofahamika kama Freedom, na huu wimbo huu sasa ndo imetufanya leo tuketi hapa, na katika mada yetu ya leo mtazamaji, tutajadili kuhusu ni kwa nini vijana wengi wanaamini kwamba kwenda ng'ambo kutawafanya waweze kupata mafanikio, yaani kutoka Tanzania kwenda South, kwenda Ulaya, kwenda Amerika au nje tu ya mipaka ya Tanzania, labda kutakuwa na uhakika wa kuweza kupata maisha. Na leo niko na ndugu yangu hapa Bwana Patrick Mandela, Managing Director wa Creative Avenue iliyoko Sinza, Dar es Salaam, na pia yeye ni mfanyabiashara. Msanii mwingine Bwana Mandela anaitwa Stereo Singasinga,
Steve Singa Singa, yeah.
unampata? Ana mtazamo tofauti, ana katika wimbo wake unaitwa Life, ameelezea naye namna ambavyo aliondoka Tanzania na kwenda nje na kusota kwa zaidi ya miaka 5 bila kupata maisha. Bwana Mandela, karibu.
Asante sana, nashukuru sana.
Vijana wanategemea kusikia mengi kutoka kwako.
Sawa sawa. Na kwanza nashukuru kuwepo mahali hapa, nashukuru kuwepo kwenye kipindi.
Yes.
Kipindi kizuri nimekiangalia. Kwa kweli hongera.
Asante.
Na tunafurahia tukiona opportunity kama hizi, sio lazima tuzipate ng'ambo, tunazipata Tanzania hapa hapa.
Yes. Na asante sana kwa muda wako kuungana na The Walking Bridge.
Nashukuru sana.
Na labda niende moja kwa moja kwenye mjadala wangu, mjadala wetu wa leo.
Naam.
Katika wimbo wake wa Freedom anasema walijikaza kitambo kwenda ng'ambo kwenda kusaka bingo. Sawa sawa na tunachokizungumzia kwamba vijana wanaamini kwamba wakienda nje labda watapata mafanikio kwa urahisi, watapata pesa au mali kwa urahisi na watapata mafanikio kuliko wakiwa ndani, vijana wa Tanzania na vijana wa Kiafrika. Unafikiri ni kwa nini?
Kabla hatujaenda kwenye kwa nini, yatupaswa kujiuliza kwanza, je, huo mtazamo upo kwa vijana?
Yeah.
Maana sasa hivi tunajua tuna generations tofauti tofauti.
Yes.
Kuna sisi millennials ambao tulizaliwa miaka ya 90 kurudi nyuma, sasa hivi tuna Gen Z.
Yeah.
Sasa yawezekana huo mtazamo wa kwenda ng'ambo ulikuwa kwetu sisi. Je, na sasa hivi huo mtazamo bado upo?
Mm-hmm.
Hilo ni swali pia ambalo tunapaswa kujiuliza.
Yeah.
Na binafsi kwa maoni yangu, nafikiri huo mtazamo ulikuwepo zamani, upo hata sasa na nadhani utaendelea kuwepo given circumstances ambazo tunaziface au tunaziona kwenye maisha yetu ya kila siku.
Okay. Yeah. Mm.
Kwa hivyo nini hasa ambacho, nini mtazamo wangu kwenye hili? Nafikiri vijana tumeumbiwa kutafuta, tuna nguvu ya kutafuta, lakini hatuwezi kutafuta kama hatujapewa fursa za kutafuta.
Yeah. Yeah.
Sasa fursa hizo zina uwanda mpana, tunaweza tukaziangalia kwenye mazingira wezeshi ya kazi, elimu zetu tunazozipata na mambo kadha wa kadha ambayo kama yanawezekana hapa yanaweza yakasababisha watu wasilazimike kwenda nje ya nchi.
Yeah.
Kwa sababu kwa nini vijana wa nje wengi hawafikirii kuja Afrika kutafuta maisha?
Kuja huku wanakuja kutalii.
Huku wanakuja kutalii. Kwa nini sisi ndo tunafikiria tukienda kule tutapata maisha? Kwa huo hizo ni vitu ambavyo kwa pamoja tukiviangalia vinatupa sababu kwa nini Waafrika wengi wa Tanzania mathalan tunakimbilia nchi za Ulaya, tunakimbilia Afrika Kusini na nchi zingine za Amerika kwa ajili ya kutafuta maisha. Nafikiri ni kwa sababu hatujatengenezewa hasa mazingira wezeshi.
Mm-hmm. Mm.
Fursa zipo, sio kwamba hazipo.
Mm-hmm.
Fursa zipo za watu, kwa sababu tunaona watu wanafaidika, wananufaika hapa.
Yeah. Mm.
Fursa zipo, lakini hizo fursa je, zinakupa uwanja wa kijana wewe kuweza kujitafuta na kujipata kwa haraka haraka? Sawa. Je, serikali imetutengenezea hayo mazingira ya sisi kuweza kunufaika na fursa ambazo zipo hapa?
Sasa mtu anacompare, anaona nikiwa Tanzania labda ni okay, tuchukulie mfano sasa hivi wewe hapa hiki kipindi chako, sawa, this is a tech based nini opportunity, sio?
Yeah. Yeah. Mhm.
Unafikiri mazingira ya Tanzania kwenye tasnia hii ya teknolojia, kwenye fursa kama hizi ni wezeshi kuliko bado ni magumu?
Bado ni magumu.
Ndio sababu sasa unaona kwa nini mtu, kwa sababu fikiria sasa hivi kuna vijana wadogo ambao it was last 2 weeks nilikuwa naangalia vijana wengi hawa YouTubers wa Ulaya wanatengeneza hela nyingi sana, lakini hizo fursa huku kwetu tukisema tuzitengeneze, kwanza utajikuta unarudi kule kule, bei za bando zinakuwa ni kubwa, hakuna sheria wezeshi ambazo zinampa fursa kijana.
Mm. Mm. Yeah.
Kila siku tunawekewa kodi kwenye kila kitu, saa ngapi kijana ataona?
Mm.
Kwa mwisho wa siku anafikiria, anasema, "Ah, kama labda Uingereza fursa kama hii inapatikana, pengine nikikimbilia kule." Sasa namna gani anakimbilia kule?
Mm.
Ndo hapo tunapata njia mbalimbali. Wengine wanaenda kama wazamiaji, wengine wanaenda kwa fursa za shule, wengine wanaenda kwa sababu tu labda wana ndugu kule, wengine wanalazimika.
Yeah.
Siku hizi kuna huu mchezo wanatafuta mahusiano na wamama watu wazima au wababa watu wazima, ili mradi tu aweze kwenda kule.
Mm. Mm. Kwenda.
Sio kwamba anakuwa na mapenzi na huyo mtu, hapana, anataka tu apate fursa hiyo ya kwenda kule. Akifika kule akiwa naamini kwamba atakutana na hizo fursa ambazo huku pengine zipo, lakini ametengenezewa mazingira magumu. So mtazamo wangu nafikiri the reason why watu wanaenda kule au wanakimbilia huko ni kwa sababu tuna mtazamo labda au tuna fursa zipo, ila hatujatengenezewa mazingira ya kuziexplore hizo fursa.
Okay. Mm. Yeah.
Yeah.
Katika utafiti wangu hususan katika swala zima la elimu huku Tanzania unaweza kusoma labda bachelor na ukabahatika ukapata ajira. Katika utafiti wangu nimegundua kwamba walioenda nje wanaonyesha experience kwamba mtu anaweza kutoka na degree huku na akaenda labda Ulaya au Marekani asifanye kazi ambayo inaendana na degree yake, akaingia katika kubeba mizigo, kuchunga wazee. Unafikiri ni kwa vipi elimu ambayo tunaipata huku kwetu inakuwa haithaminiki huko nje?
Hiyo kidogo ni sehemu sensitive, lakini binafsi mimi nimekuwa mwanafunzi, nimepata elimu yangu ya sekondari hapa na ya advance, lakini pia chuo hapa na masters nimesoma hapa hapa.
Yeah. Okay. TZ. Mm.
Sikuwahi kufikiria kwamba okay, at some point niliwaza kwenda nje ya nchi, na elimu yetu tunaoipata haituandai kuzitumia fursa ambazo tunaziona hapa.
Mm. Okay.
Lakini pia mifumo mingi ya elimu tulionayo sasa hivi bado imetuweka kwenye hatuko, haya ni mawazo yangu sasa, hatuko kwenye ile namna ya kwamba tumepata elimu, yes, namna gani ni explore kupitia kwenye hiyo elimu yangu niweze kupata kitu au niweze kutengeneza fursa hapa.
Mhm.
Wachache ambao wanapata hizo fursa, lakini hazituandai sisi kuwa competent au kuwa washindani kwenye hizo ajira ambazo zinatengenezwa.
Mm. Yeah.
Ndio maana unaona unatoka huku, wewe ni daktari, labda umesoma medicine, no offense kwa madaktari, hapana, natolea mfano, ukasafiri ukaenda labda India, ukifika kule na imani kabisa watamconsider daktari wa kule kwao kabla hawajatuconsider sisi huku pengine.
Mm. Yeah. Mm.
Na ukiangalia hata ranking ya vyuo vyetu kwa Afrika ni last, nilikuwa naangalia vyuo bora kwa Afrika kama haijawa updated, nafikiri nilikuwa naangalia kwenye mtandao mmoja, vyuo 10 bora vya Afrika.
Mm.
Tanzania tumetoa chuo kimoja tu, Chuo Kikuu cha Muhimbili. Hiyo ni ndio katika vyuo 10 bora sasa kwa Afrika.
Ndio chuo bora duniani. Ah, kwa Afrika.
Kwa Afrika. Sasa hiyo ni kuna page moja nafikiri niliangalia iko Twitter, wameonyesha orodha ya vyuo bora, vyuo 10 bora Afrika.
Eh, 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 eh.
Tanzania tumefanikiwa kutoa chuo kimoja tu ambacho ni chuo kikuu.
Kimoja.
Sasa unajiuliza hivi vingine kwa nini sio bora?
Mlimani Hall of Intellectual.
Lakini haipo.
Mm.
Lakini ukiangalia nchi kama Afrika Kusini ambazo ndio tunakimbilia huko, ndio imetoa vyuo karibia vitano vitano, sijui kama sikosea.
Eh, okay.
Umeona? Sasa ukiangalia kwa huo, hiyo tu peke yake inatosha kukupa kwamba pengine elimu tunayoipata sisi haitufanyi tuwe na ushindani. Ndio maana unakuta mtu akitoka hapa ana PhD nzuri tu au ana masters nzuri tu, akifika kule analazimika tena either kuanza upya au kama si kuanza upya basi Analazimika kuingia kwenye kazi ambazo zina hazihitaji sana ule ujuzi wake aliopata darasani.
Mm. Yeah. Pengine labda ni kweli kama hivyo unavyosema kwamba katika vyuo 10 bora Afrika, vyuo karibia vitano viko South Africa, Tanzania kiko chuo kimoja.
Mm.
Hii inaonyesha kwamba hata watu wenye fikra kwamba wakatafuta elimu nje wanakuwa wako sahihi zaidi kiasi, kwa maana ya kwamba ana uhakika kwamba akienda kusoma labda South Africa au akienda kusoma Uingereza, atakapomaliza masomo atakuwa na uhakika wa kupata ajira sawa sawa na elimu yake kule.
Labda niseme kitu kimoja.
Mm.
Kwa nini unajua sababu nyingi ambayo inafanya tunakimbilia kwenda kusoma nje ni kwa sababu kwanza tunaamini kule, unajua elimu tunaweza tukasema ndio imeanzia kule.
Okay.
Hizi system hizi za elimu za Cambridge tunazosoma, sijui hizi mitaala tunayosoma, vingi vimeanzia kule.
Mm.
Kwa lakini pia wao kule mazingira yao ni wezeshi to the extent kwamba wana uwezo, wanapewa uwanda mpana wa kuwa competent kwenye hicho wanachokisomea.
Mm.
Kwa naamini mtu akitoka hapa akaenda kusoma labda PhD au masters au hata degree, akitoka kule lazima atakuwa ni bora zaidi. Tujipe mfano mdogo tu. Si kwamba hapa hatuna madaktari, tuna madaktari bingwa wazuri tu ambao wengine wamesomea vyuo vyetu hapa hapa, lakini kwa nini watu wengi wakiumwa wanaamini niende kutibiwa India, niende kutibiwa Uingereza, niende kutibiwa Afrika Kusini?
Mm. Mm. Wanaenda kutibiwa, yeah. Kenya.
Kwa nini tusitibiwe hapa? Unafikiri ni kwa sababu gani? Tukiweza kulijibu hilo swali nitakwambia either tutasema okay, labda hatuna vifaa, lakini madaktari tunao, madaktari wale wale ambao wamesoma utaalamu fulani ndo hao hao ambao tuko nao hapa, lakini kwa nini sasa tunakimbilia kwenda kutafuta fursa au kutafuta matibabu nje ya nchi? Ni kwa sababu tunaamini nje ya nchi au hayo maeneo mengine ndo wako bora zaidi kuliko sisi.
Mm. Yeah.
Ndio sababu tunakimbilia kule. Vivyo hivyo kwenye kazi, kwenye michezo. Kuna wachezaji wazuri hapa, anaamini mpaka aende akacheze nje ndo atakuwa ameonyesha ubora wake.
Mm. Kacheze nje. Yeah.
At least kwenye michezo, kwa mfano nchi kama Afrika Kusini, wao wameweza kuboresha ligi yao.
Mm.
Mimi sio mzuri kwenye michezo, lakini unaona kabisa wachezaji wengi hata kwenye ile AFCON iliyopita, wachezaji wengi ni wale waliotoka kwenye vilabu vya ndani. Kwa wameiboresha ligi yao kwamba inaweza ikacompete sasa hata na hivi vilabu vingine vya nje.
Mm. Yeah.
Unaona? Sasa na sisi kama tunataka tunapaswa pia kwanza kurudi nyuma na kutengeneza mazingira ili tujione sisi ni bora.
Mm.
Alafu baada ya hapo sasa ndo tunaweza tukaacha hizo mentality za mtoto akizaliwa, kijana akizaliwa akimbilie kutafuta maisha nje ya nchi.
Yeah.
Tunawawezeshaje? Kwa sababu siku hizi hata ukiona kuna trend wanasiasa wengi, wanasiasa, wafanyabiashara wakubwa, nina mifano kadhaa ambayo nimei experience.
Ndio.
Wakati fulani nikiwa nafanya kazi sehemu kampuni moja sitaitaja, bosi wangu wakati mke wake anakaribia kujifungua alitafuta namna ya kumpeleka ende akajifungulie Marekani na alifanikiwa.
Mm.
Sasa unajiuliza kwa nini sio kwamba hapa hakuna facilities, lakini anataka apate ule uraia wa kule, awe mtoto ni raia wa Marekani kwa kuzaliwa.
Eh. Eh. Yaani mtoto wake awe raia wa Marekani wa kuzaliwa.
Kwa nini asiache akaishi hapa hapa Tanzania? Kwa nafikiri kuna vitu vingi vya kuvibadilisha ili tuweze kuepukana na hiyo mitazamo ya kwamba nikienda nje ndo nitakuwa na maisha mazuri, nisipokuwa huku.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini pia serikali ina nafasi kubwa ya kuplay hiyo role kwa mtazamo wangu mimi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa mfano katika michezo, kipindi fulani niliona kupitia Taifa Stars walicheza na mmoja ya kijana aliyefunga goli, akawa anazungumzia, anasema asante sana, yani anavyoongea hata Kiswahili
Mm. Mm. Sio kama Mtanzania, sio kama sisi wa
so sio kama Mtanzania yani, umeelewa? Sasa labda tuangalie hili hapa jambo, tugusie hili jambo la michezo, labda nipate mawazo yako japo na lenyewe linagusa kwa sababu wengi wanaamini kwamba nje kuna fursa za michezo nzuri. Hata timu ya Morocco wanaamini kuwa ushindi wake mkubwa unatokana na kuwa na wachezaji wengi ambao wanatoka wanacheza vilabu vya nje.
ambao wanacheza vilabu vya nje
Afrika Tanzania kukawa na hoja kwamba turuhusu uraia pacha ili vijana wetu ambao wamezaliwa nje waweze kuja kwetu.
waweze kutumia kweli.
Wakati sisi pia nchini tuna watu wenye vipaji na ambao tunaweza tukaendeleza wakawa the best. Nafikiri hii ndio sababu kubwa ambayo vijana wengi hususani wanaocheza mpira wanaamini na wao wakitoka wakienda kule watapata fursa zaidi huku nyumbani kuliko wakiendelea kubaki hapa. Unafikiri ni zaidi kitu gani kinakosekana kwenye hili?
Sasa mimi sio kwenye michezo sana, lakini kwa mawazo yangu machache, uzuri ni mpenzi wa mpira, natazama mpira na nafuatilia mijadala ya mpira.
Mm.
Ukiachana na hiyo raia pacha, mi nafikiri yes, siasa ni kila sehemu, lakini kuna baadhi ya watendakazi wetu au hizi nini tunasema organizations za kwetu hizi, mfano authorities ambazo zimepewa hayo mamlaka ya kusimamia labda michezo kwa mfano, kuna namna fulani zinashindwa bado zinatumia, haya ni maoni yangu, zinatumia zile system za zamani ambazo wamezikuta kuendeleza.
Mm. Yeah. Authorities. Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, sisemi kwamba wanachokifanya ni kibaya, lakini tunakiangalia, je, tuna target miaka 10 ijayo, tuna target miaka 5 ijayo, what do we have to do hapa sasa hivi ili tuweze kufika miaka 10?
Mm.
Kwa sababu si kwamba tu Afrika Kusini waliamka wakawa bora, si kwamba Nigeria, yes, pamoja na kuchangiwa na hayo, yawezekana wanaruhusu wametengeneza academy ambazo zina wenyewe, inawezekana wameingia ubia na hivyo vilabu vya Ulaya ambavyo vinakuja kuangalia wachezaji ili waweze kwenda kucheza kule, kwa sababu hatuwezi kukataa kwenye michezo.
Mm.
Kwa mfano nchi kama Uingereza, Brazil, labda Ufaransa, sijui Spain na Marekani na nchi zingine wako wametuzidi kuanzia kwenye namna wanavyo regulate hiyo michezo yao na kila kitu.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ndio maana mtu anaona bora na ikiwemo pia malipo na vitu vingine, lakini sisi huku hatujatengeneza hayo mazingira ya watu wetu hao wenye vipaji.
Mm.
Unaona, ukiona mtu ametoboa ameenda nje, kwa mfano the likes of Mbwana Samatta, si kwa sababu labda walibebwa na system, hapana, ni kwa sababu ya juhudi zao binafsi na Mungu akaingilia kati, kwa walikuwa kwenye wakati sahihi wakapata.
Mm. Yeah.
Lakini huwezi ukasema moja kwa moja kwamba labda system zetu na uongozi wetu umeweza moja kwa moja, hii tutakuwa tunadanganyana.
Umewasaidia. Like of Mwakinyo katika kila sekta, katika kila sekta.
The likes of
Sasa au tunawazungumzia ni watu kama Mbwana Samatta au Mwakinyo na watu wengine wenye elimu, au ni watu wa kawaida sana, na opportunity hizo kwa ukubwa ambazo zimewapata zinaweza kuwapata kutokana na kwa nafasi zile ambazo wako nazo. Wako vijana ambao wako mtaani.
mtaani.
Miaka ya nyuma like 2008, 2012 kulikuwa na trend ya vijana wengi kutoka Tanzania kukimbilia Mozambiki kwa ajili ya kujihusisha na shughuli zile za uchimbaji wa madini.
Uchimbaji wa madini.
Lakini kilichokuwepo ni kwamba wengi walikuwa wakifika kule wanaingia kimagendo na hata uchimbaji wao ni wa kimagendo, na wengine ambao walikuwa wanatoka huku Tanzania au wanakimbilia South wanaenda pia kule kimagendo, na pia shughuli zao wanazofanya kule ni za kimagendo, na wengine ambao wanafanya shughuli za kijambazi. Ni sawa vijana kwenda kutafuta maisha. Unafikiri ni kitu gani ambacho unaweza kushauri juu ya mwenendo huu wa vijana kuondoka nchini kwenda kutafuta maisha nje kimagendo?
Umezungumzia kwenye madini, ni sekta sensitive.
Mm. Yeah.
Tunarudi pale pale, tunawezesha, si kwamba mimi narudi na msimamo wangu ni kwamba si kwamba fursa Tanzania hazipo.
Yeah.
Tuna maeneo mengi ambayo yamebarikiwa madini.
Mm.
Mimi natokea Shinyanga, nimezaliwa na kulelewa Shinyanga, na bahati nzuri nimesoma Mwadui Lutheran, shule ambayo iko ndani ya mgodi wa Mwadui.
Yeah. Ndio.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo maeneo ambayo tunatoka Geita, labda Musoma huko, wazawa wanapewa kipaumbele cha kuchimba hayo madini.
Mm.
Kuna je, hata wakiyapata wanayauzaje? Wanapewa elimu stahiki kuhusu hayo madini? Kwa sababu mtu mwingine unakuta amechimba akipata, ndo hapo tunaanza kumkamata kwamba ni mhujumu uchumi, sio amefanya nini, badala ya kumsaidia sasa.
Mm.
Kama alikuwa anachimba kwa kutumia vifaa ambavyo ni vibaya, tumtengenezee mazingira, kwa sababu huyu akinufaika, si kodi itarudi serikalini tu.
Ndio.
Unaona? Sasa tutarudi pale pale, serikali kwa ujumla wake, ukiachana na sisi vijana kama vijana, si kwamba hatuko tayari lakini tunatengenezewa mazingira gani?
Hizo fursa ambazo zipo, unajua fursa inaweza ikawepo, lakini ili uifikie hiyo fursa umetengenezewa hapa vikwazo vya kutosha, yani mpaka kuifikia. Yani wewe ni huyu, fursa ni hii hapa.
Mm. Yeah.
Hapa serikali ndo ana regulate katikati hapa.
Mm.
Sasa serikali anatakiwa play role hapa nzuri, ili huyu kijana badala ya kufikiria, kwa sababu anaamini pengine nikienda kule ni rahisi, akiangalia story ambazo anazisikia kwa watu ambao wameishi kule au wameenda kule, anafikiri labda nikienda Afrika Kusini ni rahisi mimi kule, pengine labda sheria zao sio ngumu, anaamini hivyo.
Ndio. Yeah.
Sasa labda tunapaswa pia pamoja na kutengeneza mazingira rafiki, ili hawa vijana sasa wanakapochipukia na fursa zao waweze kuzitumia vizuri au waweze kuendelea kuzitumia, kuwekeza vizuri, kwa sababu anakimbia nje.
Mm.
The reason why I think wanakimbia nje ni kwa sababu wanaamini kule kuna urahisi kwenye either sheria za kule na mambo mengine mengine yanayo regulate fursa ambazo wanazikimbilia kule kuliko Tanzania.
Mm.
Ndio sababu wanakimbilia kule. Umeona?
Mm.
Sasa kama tutaweza kuregulate hayo yote, tutayarahisisha, then naamini kabisa vijana wengi hata wale walioko nje, kwa sababu fikiria sasa hivi umezungumza kwenye uraia pacha, sio kwamba hatuna watu ambao wamefanikiwa walioko nje ya nchi, lakini anashindwa kuja kuwekeza huku.
Mm. Mm.
We have so many people.
Akija ataanza
Akija ataanza kodi, sijui nini, mara utapata wapi, makorokoro kibao ambayo yanamfanya sasa aone ah, bwana, kwa sababu process ya mavibali yote na sasa hii bureaucracy iliyopo hapa mpaka sasa hivi tukupata leseni, rafiki yangu, unazunguka mlolongo mrefu.
vibali vya makazi, vibali vya kazi, yeah. Mm.
Yote haya sasa kama akiona huo mlolongo mpaka kuja kukamilisha, anaona bora niendelee kuwekeza nje ya nchi, bora niendelee kuwekeza Marekani, kwa sababu yani kuna vifano vidogodogo ambavyo vinakuonyesha namna gani kama nchi tunajikuta tunashindwa kuendelea mbele.
Mm.
Sasa hivi kwa mfano tuko kwenye shida ya umeme, sawa?
Yeah.
Hiyo ni vijana wengi wamewekeza kwenye umeme. Kuna watu wanauza, wanaofanya saluni, wanauza vyakula, wanatengeneza, wanategemea umeme, sawa?
Ndio, ndio. Mm. Juice. Mm.
Lakini mtu mwingine, chukulia mfano labda wewe una rafiki yako ambaye yuko Marekani. Mimi nina rafiki zangu kadhaa ambao wako Marekani, umeona?
Mm.
Anakwambia huku kuna wakati fulani internet tu ilikata kwa dakika hata less than a minute, sijui dakika kama 3, 5 hivi ya ofisi wanaofanyia kazi.
Mm.
Watu hawakuishi kwa amani, less than 5 minutes. Lakini kuna wakati niliwahi kusikia waziri fulani wa Marekani alijiudhuru nafasi yake kwa sababu tu umeme ulikatika kwa less than an hour.
Mm. Na kuna huyu jamaa huyu hapa yuko hapa Bongo hapa. Wako jamaa fulani wanazungumza Kiswahili vizuri sana, mchana Bongo Zozo.
Na yule nani wa mchovu,
Yuko dogo mwingine anaitwa James. Mm. Anasema kwao siku moja umeme ulikatika alihisi ni mwisho wa dunia.
Unaona sasa. Sasa fikiria mtu ambaye uwekezaji wake unahitaji umeme, akifikiria ana mawazo mazuri, lakini lazima apate nishati nzuri ya kuendeleza mawazo yake ili biashara zake na mambo yake yafanyike.
Yeah. Mm. Yeah.
Sasa akiangalia story kama hizo kwamba Marekani umeme kukatika ni nadra, sijui ni kitu cha ajabu, anaona bora nikimbilie kule nikawekeze kule.
Mm.
Sasa kama tukitengeneza mazingira tukapata umeme mzuri,
Na je, Mandela ni rahisi utoke Bongo uende ukawekeze Marekani?
tunaona tuna mifano watu wanaenda wanawekeza na wanafanikiwa.
Uh-huh.
Yes, tuna mifano ambayo watu walienda kule wakawekeza. Mfano mzuri, sijui story yake vizuri, lakini tujiulize kwa nini. Kuna mtu kama unamfahamu Benji Fernandez, yule jamaa ambaye alikuwa amesoma bosi wa Nara.
Yes. Bosinara. Mm.
Kwa nini aliamua kukimbia kwenda kuwekeza kwenye nchi nyingine? Sijui sababu, lakini tujiulize tu kwa nini. Yule ni Mtanzania, kwa nini asiwekeze kwetu hapa?
Ndio.
Amesoma Uingereza, chuo kikuu bora kabisa, amekuja huku akiwa na lengo la kuwekeza. Mimi naamini kabisa ni mifumo na fursa tu ambayo ilisababisha mifumo ambayo ilisababisha akashindwa kuwekeza, au labda Uingereza au nchi zingine ambazo mtu ambaye anawekeza kwenye hivyo vitu wanampa nafasi, hawataki kumharibia.
Mm. Yeah. Yeah.
Nilisoma story moja very interesting sana, ilinifurahisha.
Mm.
Kuna kijana mmoja ambao tunaweza tukaioanisha na mfano ambayo inatokea hapa. Kuna kijana mmoja Marekani huko, nilisoma nani yake ilitrend sana Twitter.
Mm. Mm.
Ni kijana mdogo wa miaka kama 11. Alifungua biashara yake ya kuuza hizi hot dogs kama mandazi tuseme.
Mm.
Sasa majirani wakaenda wakamsema, wakabwana, kuna mtu Sasa serikali badala, ni kweli anafanya makosa, hana vibali, hana nini, lakini serikali ile agency ambayo inahusika na hao watu wanaouza vyakula kuwapa vibali, badala ya kumcondemn na kuminya, ikamsaidia kupata vibali, ikamsaidia kuweka mazingira vizuri, yani haikuishia tu hapo, yani ikamsaidia na kumpa elimu namna gani aendeshe biashara yake.
Serikali. Mm. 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 Kumshika, kumsweka pale. Mm.
You get it?
Mm.
Fikiria mtu kama huyo, alafu rudi Tanzania, sawa?
Mm.
Kijana kama huyo labda sehemu kama hapa, bwana, hili ni eneo na nini nini, afungue labda watu wa mamlaka ya chakula waje waseme unauza chakula kuna kipindupindu, badala ya kumrahisishia, kumwezesha.
Mm. Yeah.
Umeona?
Na kuna maeneo mengine unakuta Mandela wameweka kabisa bango, usifanye biashara eneo hili. Unakuta kuna watu pale wameweka biashara na biashara imesimama vizuri kabisa.
Kuna watu wanafanya.
Na kuna wengine wanafanya biashara kama mama machinga au mama ntilie, wanafanya biashara kwenye maeneo yao, wanashikwa na kunyang'anywa bidhaa zao. Mara nyingi wanaita kama wanyang'anyi tu, sababu haijulikani zile bidhaa wanazipeleka wapi, hususan bidhaa kama nguo na vyakula visivyoharibika kama maharage na mahindi au vitunguu.
Wanazipeleka wapi?
Unadhani kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kwa upande labda wa serikali, lakini kwa upande wa vijana, kwa sababu hatuwezi kukimbia nyumbani kwa sababu tu kuna matatizo?
Sasa hapo ni kuangalia, unajua kuna wakati mwingine tunasema yes, sheria imetunga, nani, nchi, serikali imetunga sheria ambazo zina regulate hayo mambo ya kufanya biashara maeneo gani na gani na gani na gani, lakini wakumbuke kwamba mtu haendi kufanya biashara sehemu ambayo haina fursa.
Mm. Mm.
Mimi siwezi nikasema nifungue genge langu la maandazi hapa wakati hamna watu wanaopita kununua hayo maandazi.
Mm.
Nitaangalia sehemu ambayo ina, mimi nadhani wangeweza kutengeneza mazingira wasiwakataze watu kwenda kufanya maeneo ya biashara, sababu yeye anakuwa ametarget kwamba nikiweka pale ndo nitapata wateja. Tuchukue ule mfano wa yule kijana ambaye aliweka kwenye neighborhood kabisa, waliomshtaki ni majirani zake.
Mm.
Wale watu wa agency inayohusika hawakumfukuza, badala yake walimboreshea mazingira ili asiwe kero na kikwazo kwa majirani.
Mm. Majirani.
Kwa nini sisi tusifanye hivyo? Sawa sawa, wanatengeneza si machinga complex na vitu vingine vingine, masoko, lakini unakuta soko limetengenezwa liko mbali sana.
Mm.
Saa ngapi huyo mtu, kwa sababu hapo atajikuta anaikaa kosti nyingi zaidi na atajikuta anapandisha nani. Kwa hiyo tusikimbilie kuwafukuza, badala yake tutengeneze namna anaweza akawepo hapo, lakini akatengenezewa mazingira ambayo hayataharibu ustaarabu mwingine wa watu wengine.
Mm.
Then anaweza akafanya biashara yake na sheria akafuata kama kawaida, hata kama ni kodi na vitu vingine atalipa vizuri, kwa sababu mi siwezi kulipa kodi sehemu ambayo siingizi fedha, ni uongo.
Yeah. Mm.
Sasa unanipeleka labda soko, mfano Dodoma, umeona stendi ambapo imepeleka stendi na soko viko mbali sana, yaani viko mbali.
Yeah. Mm.
Masoko mengi ambayo yanajengwa sasa hivi yanawekwa nje ya miji.
Yeah.
Sasa stendi nyingi na masoko mengi yanawekwa nje ya miji.
Stendi nyingi zinawekwa nje ya miji. Mm.
Kwa stendi tunaweza tukaelewa, lakini sasa soko, mtu afikirie kutoka hapa aende akatafute nyanya Bunju kwa mfano, wakati angeweza kurahisishiwa hapa karibu tu na ikawa ni fursa kwake.
Mm.
Kwa nafikiri tuboreshe tu mazingira, waweke pale pale, lakini tu wapewe namna ya kama ni kujenga vioski ambavyo vitaendana na miundombinu ya miji, mtu anaweza akafanya biashara yake na akapata.
Mm. Yeah. Nazungumzia kuhusu sasa mtazamo kwamba nje ndo kunaweza kukawa na unafuu wa maisha. Nafikiri linaweza kubadilika kwa vipi kwa muda mrefu, kama ulivyosema, vizazi vya kale, vya kati na vya sasa, wengi wao wanaamini kwamba inawezekana kwamba huko nje kuna fursa zaidi za kiuchumi kuliko ndani.
Nje kuna fursa. Tutarudi tu pale pale, yaani mtazamo haiwezi kuisha completely, lakini kama kwanza sisi kama vijana tukubali kwamba fursa zipo.
Mm.
Yaani kuna watu ambao mimi nawafahamu, mimi mwenyewe nikiwepo, niliamua kutumia fursa ambazo naziona hapa, although kuna ugumu, lakini still kuna zinakusaidia. Lakini kuna na si mara zote tukubali kwamba si mara zote mtu anayeenda nje anarudi na mafanikio.
Yes.
Umetolea wakati tunaanza hapo, ulitoa mfano wa wimbo wa nani ule?
Sugu.
No, ulianza wa Sugu alafu ukatoa wa Stereo.
Stereo, yes.
Sugu yeye alifanikiwa, lakini Stereo yeye alienda hakufanikiwa.
Stereo yeah, alifanikiwa.
Kwa hiyo tunaona ni watu wawili ambao wote walienda nje lakini hawakufanikiwa kama ambavyo
Yeah. Hakufanikiwa.
Mm.
Tunatazama wengi. Kwa mimi nadhani mtazamo wangu ni kwamba, na maoni yangu pengine, kwanza kama vijana tukubali kwamba fursa zipo, ni sisi tu kuzi explore.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tuiombe serikali itengeneze mazingira wezeshi ambayo yatamfanya huyo kijana badala ya kufikiria kwenda tena. Ngoja nitoe mfano huu mmoja.
Yes.
Na rafiki yangu mmoja alikuwa anasoma India. Marafiki zangu kama wawili wamesoma India.
Mm.
Wote walikuwa, mmoja alikuwa anasoma engineering, computer engineering, mwingine alikuwa anasoma medicine.
Mm.
Wote wananiambia kununua gari India ni rahisi sana. Rahisi sana.
Mm.
Less than milioni 3 unaweza kununua gari. Unless kama ulikuwa unadanganya, sijawahi kufika India. Lakini waliniambia kwamba unaweza kununua gari kwa bei rahisi sana.
Mm. Kwa bei milioni ya Kitanzania.
Yes, milioni 3 unapata gari nzuri.
Mm.
Ambao kwa huku sisi unaweza kukuta milioni karibia 15, 20.
Okay.
Lakini ukiangalia kwa Tanzania hapa, ukiagiza tu gari mpaka inakufikia hapa ya kawaida, kuna milolongo ya kodi mingi sana ambayo nakutana nayo katikati hapa.
Mm. Ndio.
You get it?
Yes.
So tukiweza kubadilisha hizo style kodi, kuna kodi zingine kwa kweli zinakuwa sio nani, lakini pia na viongozi nao pia wana role ya kuplay.
Mm.
Wasituambie tu kwamba wekezeni wekezeni, lakini hawatupi fursa, hawatupi mazingira, hawatengenezi mazingira, wao wenyewe hawatuonyeshi mifano.
Ndio.
Kuna kiongozi anakuambia miundombinu yetu ya afya ni mizuri, hospitali zetu ni nzuri, lakini akiugua huyo huyo anaenda kutibiwa nje.
Kutibiwa nje. Mm.
Watoto wake wanasema tumeboresha elimu, tumeboresha sijui nini, lakini watoto wake unakuta wanasoma nje ya nchi. Sawa, huyo huyo anajikuta anawekeza nje, hawasomi shule za serikali.
Au hawasomi shule za serikali.
Kwa hiyo you can see kinachokuwa preached na viongozi kwa asilimia kubwa sicho ambacho kina wanakiishi hata wao wenyewe.
Yes.
Unaona? Kwa hivyo ili tuondokane na huo mtazamo wa kwamba nje ya nchi ni pazuri kuliko huku, tunatakiwa kuboresha maisha.
Ndani.
Yaani sawa sawa na huwezi ukawa unapatamani kwa jirani wakati kwako ni pabaya. Sawa?
Yeah.
Inabidi upatengeneze kwako ili sasa uache kutamani kwa jirani. Wakati fulani sisi mzee wetu, growing up tukiwa wadogo hatukuwa na TV. Kwa tulikuwa tunakimbilia tunaenda kuangalia kwa jirani.
Yes.
Sawa. Sababu ni nini? Kwa sababu nyumbani hakuna TV.
Hakuna TV.
Mzee akaona isiwe tabu, ngoja niwaletee TV hapa.
Akanunua TV. Mm.
Of course tulikata, tuliacha kwenda. Hatukuanza kwenda tena sijui kwa majirani, tuliacha tukawa tunaangalia nyumbani kwa sababu tumeletewa TV. Vivyo hivyo, tengeneza mazingira kwa nchi yako, vijana wako waweze kujiwezesha.
Yeah. Mm.
No. Mfano kama ni kwenye michezo, boresha mazingira ya michezo, viwanja hivi. Boresha kama ni malipo ya wachezaji.
Yeah.
Unaona, kuna wakati fulani tulisikia saga lile la wale under sijui under 18 wale sijui under 20 wale ambao hela zimetolewa lakini zinaonekana zimeliwa na viongozi.
Ndio.
Unaona, ili trend sana hii, watu wakaisema, watu figures, public figure wakubwa wakubwa kwenye michezo kina Haji Manara na wengineo wakaonyesha kuchukizwa. Unaona kwamba fedha zimetolewa kwa ajili ya hao under sijui under ngapi hao vijana wadogo, lakini hazikuwafikia.
Ndio.
Badala yake tunaambiwa zimeboresha miundombinu ipi?
Sasa unawezaje kuboresha miundombinu kwa mshahara wa mtu?
Hawezi, haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa mwisho wa siku tutakuwa tunapiga matime tu, mtu atakuwa anaona hapa bongo mieyusho tu.
Mm.
Siku hizi tuna hiyo misemo yetu, bongo mieyusho, bongo bongo bongo, bahati mbaya, bora ukimbie zako nje ya nchi, kwa sababu naamini ukienda kule kule vitu vingi yani fikiria mtu ambaye anaenda kupanga maboksi Ulaya analipwa hela nyingi kuliko mtu ambaye ana masters Tanzania.
Yeah. Mm. Yeah.
Unaona, hata kama atateseka, lakini kule fikiria, kuna kitu kimoja ambacho nakipenda kuhusu nchi za Ulaya.
Mm.
Kaka yangu mimi mmoja amesoma Ulaya, amefanya masters yake kule.
Mm.
Moja ya vitu alinisimulia ni kwamba una uwezo kule wanaruhusu mtu kufanya kazi zaidi ya moja.
Ndio.
Mtu unafanya kazi masaa haya saa 5 mpaka saa 2 mpaka saa 1 mpaka saa 2, unafanya zako kazi hapo kwenye supermarket hii unapanga maboksi. Ukitoka hapo unaenda zako kuendesha Uber. Ukitoka hapo unaenda kuhudumia wazee. Ukitoka hapo inaruhusiwa. Lakini sisi huku kwetu unakuwa confined sehemu moja, hata kusema uchoropoke uende ukaangalia hapo haiwezekani.
Yeah.
Sasa kwa nini mtu asikimbilie Ulaya?
Yeah.
Unaona?
Yes.
Kwa nini mtu asiende labda sehemu nyingine? Kwa sababu huku Hatusemi kwamba hatufanyi kazi. Yaani mtu unaweza kuwa unafanya kazi, lakini unapoteza masaa mengi sana. No, kazi ambayo ungeweza kuifanya kwa lisali moja, unalazimishwa ukae masaa siku nzima pale ofisini kwako.
Mm.
No. Haupati ule muda wa kwenda ku explore na sehemu zingine za nchi.
Yeah.
Kwa nafikiri tukiweza kuboresha ndani in terms of mazingira, in terms of nini sheria hizo zilizopo na regulations mbalimbali, naamini kabisa vijana wengi hatutakimbilia huko nje.
Yeah.
Lakini pia tunakimbilia nje kwa sababu tunatafuta exposure. Unajua mtu ambaye amesoma, okay, mimi na wewe tunatoka Kigoma, sio?
Mm.
Mtu ambaye ametoka Kigoma, amesoma Kigoma shule ya msingi, amesoma Kigoma sekondari, amesoma Kigoma advance, na tuassume angekuwa na chuo kule kule, sawa?
Yeah.
Na mtu ambaye amesoma labda Kigoma shule ya msingi, ila sekondari akaenda labda Mwanza, akatoka Mwanza akaenda Mbeya, akatoka Mbeya akarudi Dar kusoma chuo kikuu.
Mm.
Huyo mtu huwezi kumfananisha na ambaye amesoma sehemu moja throughout.
Sehemu moja. Yes.
Kuna namna fulani atapanua tu mawazo yake, ataziona fursa kwa jicho la tofauti. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo tungeweza kuruhusu hivyo vitu pia, uraia pacha na mambo mengine kama hayo, vijana tusingekomaa kwenda Afrika Kusini huko.
Afrika Kusini.
Yeah.
Tungebaki Bongo.
Tungebaki Bongo hapa hapa tukafanya kazi zetu na tukaona matokeo kabisa. Wako vijana wengi wanawekeza kwa mfano kwenye kilimo, lakini hapati soko la uhakika.
Yeah.
Umeona? Sasa naona Tanzania ni eneo kubwa sana. Tuna maeneo mengi ambayo yanaweza yakafanya mtu ukawekeza kwenye kilimo. Lakini sasa ukisema ununue trekta kwa mfano uanze kilimo, uwe mchakato wa kulipata trekta tu kwanza ni kazi. Sawa. Haya, ukiweza kupata hayo ukajichanga huko na kujua mwenyewe, ukawekeza ukapata, kuja kuuza hayo mazao yako pia mchakato, serikali inakusababishia hivi.
Ndio. Shida. Mambo yanakuwa mengi.
Kwa naona bora niende nikawe YouTuber Ulaya huko, nikawe mbeba maboksi Ulaya, lakini ninapata hela.
Yuko bwana mmoja ni YouTuber kutoka Nigeria anaitwa Ken. Anarekodia tu simu yake nafikiri na kwa hata Instagram anaruhusu, anahitaji subscribers. Kuna content zingine hauwezi kuzitazama bila kuwa wewe umesubscribe.
Hauwezi kuziona mpaka uwe subscribe, yes.
Kwa hiyo ni wazi unachosema, fursa nyingi zimeminywa. Pengine ni kipi ambacho unaweza kukimalizia kwa ufupi?
Kwa kweli tusikimbilie sana kwenda nje. Hiyo moja.
Yeah.
Ukibahatika ndio kwa njia sahihi ni sawa. Na hata kama tukikimbilia huko nje tukapata hizo nafasi, sisi vijana ndio tuko kwenye nafasi pia, unajua, ya kuweka chachu kwenye haya mabadiliko ambayo tunayataka, ili sasa watoto wetu na uzao unaokuja wasiweze kupakimbia kama ambavyo wazazi wetu walifanya. Wao walitengeneza mazingira mpaka sisi tukafika hapa.
Ndio.
Leo hii tunafanya vipindi kama hivi. Na sisi tuna nafasi pia kwanza tu play role yetu kama vijana kuzitumia fursa hizo hizo zilizopo kujikuwekeza.
Yeah.
Lakini pia kila unapopata nafasi, kwa mfano kwenye nafasi za uongozi au nafasi za kufanya maamuzi, tuzitumie kwa kujua kwamba kuna kesho nitakuwa na mtoto ambaye naye atakuwa kijana. Lakini pia serikali irahisishe baadhi ya vitu na tuepushe ile mitazamo ya kwamba nchi kwenda nje ya nchi tu ndio unaweza ukapata maisha mazuri. Hata hapa Tanzania hapa. Sema tu ndio vile. Lakini pia kuna hii kasumba, unajua, kwenye kufanya kazi. Pamoja na hayo mengine yote yaliyosema, naomba nikiri kwamba vijana wengi ni wavivu. Sio wavivu kwa maana ya hawafanyi kazi.
Yeah.
Akipewa fursa haitumii.
Yeah.
Hata kwenye uongozi tunaona wanapewa fursa. Sasa fursa tunazopewa, asilimia sio asilimia kubwa, lakini wachache ambao wanapata hizo nafasi, hizo fursa hawazitumii vizuri, na hata wakizitumia hawazitumii kwa ajili ya manufaa ya wale wengine.
Vijana. Mm.
Umeona? Kwa nafikiri vyote hivyo kwa pamoja vikifanywa, tutakuwa na nani nzuri ambayo
Mm. Pamoja na yote vijana pia waache mihadarati. Asante sana Bwana Mandela.
siku hizi kuna vilevi vingi ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Mihadarati sio sasa hizi kuna kubeti nako kunamfanya mtu unakuwa addicted.
Eh.
Ule uvivu unamfanya mtu bora niweke mkeka wangu hapa nipate.
Eh.
Of course wanapata, lakini mwisho wa siku sasa ni kama unafanya bahati nasibu ambayo haujui ita.
Yes.
Kwa sababu mimi naamini watu wote ambao wamefanikiwa pamoja na siri zao zingine za huko nyuma, Kuna namna fulani waliweka planning zao. Hawakusema tu, hawakuwa na kwamba hawakuwa na ile nini tunasema, hawakutegemea bahati pekee. Mimi naamini bahati inamkuta yule ambaye anafanya kitu, anafanya kitu, anafanya kitu.
Ndio. Yeah. Sawa sawa.
Amka, weka mipango yako. Kama hivi unasema in the next 10 years nitakuwa na media company, lakini umeshaweka mipango yako, na ili niweze kufikia mipango yangu naanza taratibu taratibu, naenda hivyo.
Ndio. Ndio.
Wakati huo tunaomba na fursa pia ziweze kufunguliwa na sheria zichini sisi.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana kwa muda wako Mandela, kwa kile ulichokisema.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana.
Mtazamaji wa The Walking Bridge, natumai umepata madini mengi. Kubwa ambacho Bwana Mandela anasisitiza ni kuwa vijana tubaki home, tutafute fursa ambazo ziko hapa, lakini kama tunahitaji pia kwenda ng'ambo, tuhakikishe kwamba tunakwenda kule kihalali, lakini kwa upande wa serikali kuhakikisha kwamba milango au fursa ambazo zimekuwa zikiwaminya vijana na kuwaza kwamba labda wakienda nje watapata mafanikio, mianya hiyo inafunguliwa ili vijana waweze kupata uhuru, hususan katika swala zima la kodi, lakini pia uboreshaji wa miundombinu ikiwemo umeme na miundombinu pia ya usafirishaji, lakini uhakika wa kupata masoko kwa wale ambao wanajiingiza katika biashara za kilimo na shughuli zingine mbalimbali. Mpaka hapo sina la ziada. Wabadu wakataba fikiri langu jina ni Said Ramadhani. Usiache kusubscribe, like na kucomment.